Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha YU_WAPI. Naitwa Anna Male. Kipindi hiki cha YU_WAPI kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu za waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote anayetozwa ndugu au jamaa ya aliyepotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaaji wakati anapotea.
Kwa jina anaitwa Dionisia Francis Shemkunde. Natangaza kupotelewa kwa baba yangu mpendwa Francis Thomas Shemkunde aliyepotea katika mazingira ya kutatanisha tarehe 20 mwezi wa 5 2020 na mpaka leo hii hajapatikana nyumbani. Watoto tunasikitika kwa kumkosa baba yetu mpendwa katika familia hii. Atakayemuona atoe taarifa kituo chochote cha polisi, na kama ni mazingira ya karibu na Lushoto Mkuzi atoe taarifa katika ofisi ya kata na hata katika jamii inayozunguka.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha YU_WAPI. Naitwa Anna Malia na watakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Tuma maoni.